Lazima atatoa damu na lazima hayo madhabahu yatavunjwa vunjwa. Naomba uendelee na kutenda muujiza katika jina la Yesu. Naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya tatu naomba muujiza katika jina la Yesu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Sasa Mama Calvo, wewe ndio utasaidia bwana yako juu lazima aweze kupona. Utachukua hii chumvi, utaweka tu vifuniko tutatu tukiwa nusu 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 twa chumvi kwenye hayo maji, ndiposa niweze kukuelekeza jinsi utakavyofanya kwa ajili uponyaji wa bwana yako. Juu umesema unataka bwanako arudi kwa ndoa, umemiss.
Sawa. Moja.
Kabisa.
Kwa hiyo kumtenganisha nayo madhabahu ya.
Naenda kumtenganisha na hayo madhabahu juu nataka apewe haya maji venye atafuata masharti aweke hayo maji ashike venye nitamwambia, kuna maneno yenye atasema ndiposa apee bwana yake amkunywishe, na after ameshamkunywisha juu nimeshafanya mambo yangu na nataka kumtenganisha kwa hayo madhabahu ya waganga, na nitoe dawa zenye, kuna dawa zenye alipewa na mganga akazimeza zenye zinafaa zitoke ndani ya mwili wake, na zitatoka kupitia kwa damu yenye itatoka kupitia kwa mdomo wake. So msishangae kuona anatapika damu, juu hiyo damu lazima itatoka kupitia kwa mdomo wake, na lazima hiyo ifanyike juu ndivyo Roho alikuwa amenielekeza itafanyika. So shake hiyo maji, ushake mara 7 ukisema naombea bwana yangu miujiza kutoka kwa haya maji mara 7 hivi. Naombea mara 7
Naombea bwana yangu uponyaji, miujiza kutoka kwa haya maji.
miujiza kutoka kwa haya maji.
Naombea bwana yangu miujiza kutoka kwa haya maji. Naombea uponyaji,
Miujiza.
naombea miujiza.
Kumbuka kufuata masharti.
Sawa, tuanze.
Anza tena.
Sawa.
Miujiza si nini? Uponyaji miujiza.
Naombea miujiza kutoka kwa haya maji.
Haya.
Naombea miujiza kutoka kwa haya maji. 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 Naombea miujiza kutoka kwa haya maji.
Haya, yafunue hayo maji, ukuje upee bwana yako, utampea mara 3. Umpee mara ya kwanza useme pokea miujiza, mara ya pili pokea muujiza, na mara ya tatu pokea muujiza, ndiposa iweze kufanyika venye nataka. Juu nimewaambia kwamba lazima damu itatoka katika mdomo wake, ishara ya kwamba amekatanishwa na yale madhabahu mbaya.
Mama Calvin, itanisaidia kweli? Ha?
Wewe kunywa maji utaweza kusaidia aje?
Naombea miujiza kutoka kwa haya maji.
Ah. Hii maji.
Naombea miujiza kutoka kwa haya maji. Naombea miujiza kutoka kwa haya maji.
Ah. Hii maji itanitoa.
Sasa mpe muda juu kuna mambo ambayo yanafanyika kupitia kwa haya maji.
Ah. Itaniponyesha kweli jameni? Ah.
Shida yake ako na imani kidogo, lakini bado akuwe na hiyo imani asikuwe nayo, lazima hayo mambo yafanyike. Juu ni mambo yenye nilikuwa nimeshayaweka kwenye ratiba venye mmesema mnataka baba yenu arudi kwa familia yenu. So mpe muda kidogo ndiposa hiyo maji ifanye mambo yenye inafanya ndani ya mwili wake. Ndiposa wakati wa kutapika ukifikia nitawaambia, juu lazima hayo mambo yafanyike venye nimewaambia. Na lazima hayo madhabahu mbaya yavunjwa vunjwe, lazima hayo maagano ya waganga yavunjwa vunjwe, na lazima hizo dawa zenye alipewa na waganga zitoke kwa mwili wake kupitia hiyo damu ambayo ataitapika. Juu hiyo ni kitu yenye ni lazima ifanyike. Juu sasa hivi nikiangalia katika kioo changu kwa dakika moja ataenda kutoa hiyo damu kutoka kwa mwili wake, na pia tumbo itamuuma kwa dakika 3.
Tumbo itamuuma kaa saa atapika ama before atapike?
Tumbo itamuuma akiendelea na kutapika.
Oh. Wacha tusubiri.
Juu sasa hivi tumbo nikiangalia katika kioo changu imeshaanza kukuuma.
Hebu wacha tusimame tusubiri kwa macho. Simama kwa mama.
Lazima utavumiliana na hiyo tumbo.
Unasikiaje dad?
Nasikia maumivu, nasikia maumivu, nasikia maumivu. Hii maji itaniponya kweli?
Itakuponyesha, wamekwambia ukuwe na imani.
Kuwa na imani.
Kwani bado uko na imani ndogo?
Bado una sita sita aje na imani. Kuwa na imani.
Juu kwa sasa hivi nataka tufungulishe hayo mambo yenye na ambayo yatatoka kupitia kwa hayo matapiko yenye yatatoka.
Kuwa na imani.
So chenye nitawaambia mtakuwa na mimi kwa hii safari, tuweze kuomba kwa pamoja na tuamini kwamba Mungu atatenda, na uhakika tutaona Mungu akitenda juu hata waishindwa na jambo lolote. So mtakuwa na mimi katika maombi ndiposa tuweze kuamrisha kila kitu na kitafanyika, na atatapika na atatapika hizo mavitu zote zitatoka kupitia kwa hayo matapiko yenye yatakuwa ni aina ya damu. So msishangazwe na kuona anatapika damu, ndio maana nimewaelezea.
Kwa tumbo yake inamuuma zaidi ya hii.
Itamuuma, na ndio maana nimesema sasa hivi tunafaa tuanze maombi ya kuamrisha hiyo damu yenye iko kwa mwili wake yenye itatoka kupitia kwa matapiko. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka haya masaa. Mungu wangu, umetulinda, umetutendea mema. Wacha jina lako likaweze kupewa sifa. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi huyu mzee mbele ya mikono yako Mungu wangu. Navunja vunja maagano yote yenye iko ndani ya mwili wake Mungu wangu. Wacha hayo madhabahu mbaya ya waganga yakaishe katika jina la Yesu. Yakatoke kupitia kwa damu itakayotoka kwa mwili wake, juu nilionyeshwa hiyo katika kioo changu kwamba lazima atatoa damu na lazima hayo madhabahu yatavunjwa vunjwa. Naomba uendelee na kutenda muujiza katika jina la Yesu. Naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya tatu naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya nne naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya tano naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya sita naomba muujiza katika jina la Yesu. Mara ya saba naomba muujiza katika jina la Yesu. Wacha kila kitu kikafanyike, wacha mambo yake yakakuwe sawa kupitia kwa hayo matapiko Mungu wangu. Navunja vunja maagano ya mashetani Mungu wangu. Navunja vunja hata maagano ya ushirikina Mungu wangu. Dawa ambazo alipewa na mganga na ziamrisha zikatoke kwa mwili wake katika jina la Yesu. Nenda ukatutendee mema na zaidi, kwa kuwa utakuwa nasi Mungu wangu. Hatuwezi bila wewe. Kuwa nasi mpaka tuone mwisho wa haya mambo. Na hatutasahau na kushukuru jina lako Mungu wangu. Tenda jambo kwa ajili ya huyu baba Mungu wangu. Nafungulisha hata akili yake asiwahi fikiria kurudi kwa waganga tena. Navunja vunja mambo ya waganga katika hii familia. Navunja vunja mambo ya kutumwa, ya kujituma na inayoinuka kupigana kinyume na hii familia Mungu wangu. Watendee waonekanie, kwa kuwa wewe unaweza Mungu wangu. Nasema ni asante pia kwa kuwa umeweza kusikia kilio cha mioyo yetu Mungu wangu.
Mungu wangu.
Nasema ni asante kwa kuwa umetenda.
Sasa ona dada venye mganga anakufanyia dada.
Dad, aki dad, ui pole aki.
Asante Yesu.
Daktari, damu yote.
Lazima itatoka, na ndio maana nilikuwa naiamrisha itoke.
Na sasa anaweza ongea kweli?
Wacha jina lako likapate kupata sifa Mungu wangu. Hakika umetenda vile ulivyokuwa umeniahidi.
Dad, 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 uko aje?
Nimechoka. Nimechoka.
Hai.
Nakufa.
Ai.
Nakufa.
Haukufi, ukufi.
Hautakufa kama hizi vitu zimeshatoka kwa mwili wako, hauwezi ukakufa.
Sahii usatapika. Sahii usatapika, ukufi.
Guy.
Wacha tu tupee huyo Mungu sifa.
Hey.
Kwa kweli ametenda kama Mungu, na mambo yenye na ambayo alikuwa amenionyesha yatafanyika, ukweli yamefanyika.
Hai.
Na sasa hivi chenye naweza nikawaambia ni kwamba dawa zenye baba yako alikuwa amepewa za kiganga zote zimeweza kutoka kupitia kwa hii damu. Na pia nimeweza kumfungulisha akili yake, hata wahi fikiria kurudi kwa mganga tena, na hata wahi ona kama anaweza saidikia kwa mganga tena.
Amen.
Amen.
Madhabahu ya waganga yote kwa baba yako nimeyavunja vunja katika jina la Yesu.
Amen.
Na baba yako ameamua kubadilika na hata wahi fanya mambo kama hayo tena. Juu hata venye nimekuwa nikiendelea na maombi yangu, Mungu ameweza kunionyesha kwamba baba yenu hata wahi siku hata moja kuamini kwamba mganga atawahi msaidia.
Asirudi tena kwa mganga.
Amen.
Hey.
So nashukuru Mungu kwa kuwa ametenda kama Mungu.
Kwani hii ilikuwa sacrifice walikunywa damu ama hii zilikuwa nini?
Mambo yenye imekuwa ikifanyika kuhusiana na hawa waganga, hata si mambo yenye unafaa kushinda ukiifuatilia juu hautaielewa kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu.
Hey.
Ndio maana hamungeweza hii vita bila mimi.
Hii yote ni damu. Hii yote ni damu.
We?
Atakuwa sawa sasa daktari.
Atakuwa sawa. Chenye nilikuwa nataka kitoke kwa mwili wake ni hii damu.
Sahii amerudi mtu mzuri kama kitambo.
Sasa hivi ni nguvu tu ndio hana kwa mwili wake, juu kuna nguvu zenye zimekuwa, kuna nguvu yenye ilikuwa lazima ni command itoke kwa mwili wake, ndio unaona hana nguvu, lakini kwa dakika 2 ataenda kupata fahamu na ataenda kuamka mahali hapo.
Yeah.
Sahii sasa wewe ni mtu mzuri. Kwa ile mambo yako ya uganga imeisha.
Sasa anaweza pata maji ya kumwosha mdomo ama ako tu sawa hivyo?
Mama yako ndiye atampea maji, si wewe,
Dad,
ndiposa iweze kumrejeshea nguvu zake. Utampea tu tena mara 3, na hiyo atatema asimeze.
Panua mdomo.
usimeze dad, sawa?
Niongee nisiweke nikiongea.
Pokea muujiza katika jina la Yesu.
Pokea muujiza katika jina la Yesu. Ingine ndio hii. Ingine ndio hii. Wacha Mungu apokee muujiza.
Hiyo yote ni damu daktari.
Yote ni damu na lazima ifanyike hivyo venye Roho alikuwa amenielekeza itafanyika.
Pokea muujiza katika maji. Ingine. Pokea muujiza katika jina la Yesu.
Hai.
Amen.
Enyewe Mungu anatenda. Kusema kweli Mungu ametenda kwa hii familia. Mungu ametenda.
Hata pia mimi naona Mungu amekuwa upande wenu na amesimama na nyinyi mpaka hii vita imeweza kukamilika.
Sasa atapona, atasikia vizuri.
Hayo maji yenye na ambayo umempea ni ya kumrudishia sasa nguvu zake, ndiposa aweze kujifahamu na apate nguvu, aamke, ndiposa tuendelee na hii kazi, kwa maana mlihitaji yeye kama
Hizi zote.
Kaa tu, usisimame kwanza dad.
baba yenu kwa familia yenu.
Nini?
Hiyo ni damu yenye imetoka kwako, imetoka kwa mwili yako.
Nini? Nimeshakufa.
Wewe ndio umesha.
Nimekufa.
Ukufi, umepona, umepona,
Nimekufa.
Sasa ndio umetapika.
umepona, umepona.
Umepona juu sasa Mungu amekupumzisha na hizi majiti zenye umekuwa ukitembea
Umepona, umepona,
Mungu.
nazo.
umepona, umepona,
Sasa ukubali Mungu amekuokoa.
Usirudi huko dadi, sawa?
umepona.
Ukirudi kwa waganga tena utabaki.
Usirudi huko.
Sitarudi, sitarudi, sitarudi watoto wangu, sitarudi, sitarudi,
Usiai rudi, usiai rudi.
Umeona ile shida umepitia?
sitarudi. Mungu wangu, sitarudi, sitarudi.
Ona shida yenye umepitia, ona vile unatapika damu kama kondoo bila
Oh,
Saa hii sisi pia tumekusamea, utakuja nyumbani tukae kifamilia, sawa dada?
kuchinjwa.
Asante. Nimesikia. Nimesikia.
Na usiai rudi tena kwa mganga. Usilale, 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 usilale.
Sitarudi. Sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu.
Saa hii unaweza simama ukae kwa kiti. Simama, simama.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaweza Baba.
Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaweza Yesu.
Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, yeye anaweza Yesu.
Yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, katikati ya wafalme hakuna mfalme mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Bwana.
Oh, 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 kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, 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 katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Oh, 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 kama wewe Baba.
Kama wewe Baba.
Asante Yesu.
Wacheni tuamini na tuombe.
Asante Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa mara ya pili. Wacha jina lako likainuliwe, wacha ukapate sifa kwa kuwa unastahili. Mungu wangu na Baba yangu, ni wewe ndio umetupea hii nguvu, ukatuwezesha na hata kufanya hii kazi kulingana na mwelekezo wa Roho. Wacha jina lako likainuliwe kwa kuwa unastahili. Ukweli umejidhihirisha kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ukweli umedhihirisha kwamba wewe ni Mungu ambao hufananishwi na jambo lingine. Tumeona matendo yako makuu ambayo umeweza kutuonyesha hapa, na tunashukuru jina lako. Nakabidhi hii familia mikononi mwako, nenda ukawabariki, nenda ukawatakase, kuwa kiongozi wao Mungu wangu, watangulie kwa kila jambo Mungu wangu. Naombea hii familia pia wakaweze kukaa na furaha na amani, na ukaweze kuwatawala katika maisha yao Mungu wangu. Nenda ukawatendee mema na uwajaze hata kuliko hata wanayotarajia kutoka kwako. Naomba hivyo nikiamini katika jina la Yesu kwamba utawatendea mema na zaidi. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Mama Calvin. Mama Calvin.
Eh,
Nasikia nguvu kidogo.
nasikia nguvu kidogo.
Nasikia nguvu kidogo.
Umeshapona.
Utanipatia maji.
Toka maji.
Na sasa hii magoti unasikia aje dad?
Nasikia kiu. Nasikia nguvu.
Nasikia kiu. Leta hiyo maji tumsaidie.
Nasikia nguvu Calvin.
Sasa hii magoti iko sawa?
Nasikia nguvu.
Unaweza simama vizuri.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Mungu wangu. Mungu. Oh, Mungu wangu.
Pata nguvu zako katika jina la Yesu.
Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Sasa achana na mambo
Nikupe
Nasikia nguvu.
ya uganga.
maji kidogo.
Nasikia nguvu. Patieko, nasikia kiu. Patieko maji kidogo.
Mpe maji.
Patie maji.
Weka kichwa vizuri.
Patie maji. Patie maji kidogo.
Maji ni uhai, kwa hivyo maji si mbaya.
Mpatie hata na chupa. Usishinde ukimwekea kwa kifuniko. Yenye ilikuwa uweke kwa kifuniko ilikuwa ni hiyo, ilikuwa ndio kuna
Hata nikuwekee.
Wacha tapike hiyo, unameza ama unatapika?
mambo ilikuwa ifanye.
Unataka kutapika tena?
Tema chini.
Tema.
Nasikia nguvu, nasikia nguvu. Ay, Mungu wangu, Mungu asante, asante Bwana, asante Bwana.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Mguu zangu zimenyooka, mguu zangu zimenyooka.
Ndiye maana nakupa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiye maana mimi nakupa sifa.
Hii mkono iko na nguvu, ilikuwa imeganda.
Ametenda mema.
Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa, ametenda mema.
Asante, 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 asante,
Huyu Yesu ndiye
Ndiyo maana mimi nampa sifa.
asante, asante.
ameponya wafu. Huyu Yesu ndiye maana mimi nampa sifa.
Asante Mungu, asante, asante Bwana, asante, asante.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Asante, asante, asante.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiye maana mimi nampa sifa.
Oh, asante Bwana, asante Mungu, asante Mungu wangu, asante Bwana, asante Bwana.
Hebu amka utembee kwa miguu yako sasa, juu nikiangalia naona ulishapata nguvu.
Oh, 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 oh. Napata Mungu.
Angalia mbele, ona ona.
Oh, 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 Mungu wangu, Mungu amenisaidia, amenisaidia. Oh, oh,
Tenda mema.
Ni umepona.
oh,
Huyu Yesu ndiyo
Strong, strong dad, strong.
oh, oh, oh,
maana mimi nampa
Strong, strong, strong.
oh, oh,
sifa. Hawezi akaanguka,
Strong, strong, strong. Strong, strong, strong.
ah, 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 ah.
alishapata nguvu.
Mungu ameniponya, ameniponya. Asante Calvin, asante Calvin, asante mtoto wangu,
Huyu Yesu ndiyo maana mimi
Umepona dad.
asante, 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 asante.
Umepona. Umepona. Eh?
Oh, asante, asante kijana
Umepona.
wa
wangu.
Umepona.
milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Huyo mtu wa maombi amenisaidia, huyo mama amenisaidia, huyo mama amenisaidia.
Hebu tembea kidogo, hebu tembea kidogo dad, tembea kidogo.
Ah, ah, ah,
Wa milele wa milele, Mungu wa
Tembea strong.
ah,
Acha kuweka mkono hivi.
baraka ni Yesu.
Tembea strong kama kawa.
ah, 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 nimepona, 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 nimepona.
Strong, strong. Ile jogging venye tulikuwa tunafanya kitambo dad, hebu jaribu. Ile jogging ya kitambo. Hebu jaribu dad, hebu jaribu. Strong, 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 strong. Strong, strong, strong. Strong, strong, strong. Usianguke, usianguke, strong. Hivi, hivi, hivi. Angalia, angalia, angalia.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante, asante, asante,
Hivi, hivi. Ah, umepona.
Anazungukia maisha ya
asante, asante, asante Mungu wangu, asante,
Anasumbukia maisha yangu,
Maisha.
asanteni, asanteni watoto wangu, asanteni.
Anafanya nini maisha yangu?
anasumbukia maisha yangu.
Oh, nimeshukuru Mungu, nimeshukuru Mungu.
Ewa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Asante daktari, asante, asante.
milele wa milele, Mungu baraka.
Oh, oh. Kwa hivyo nitakuwa hai tena, nitaishi tena.
Umepona.
Nilikuwa nimetupa matumaini, matumaini yangu ilikuwa imeisha, matumaini.
Bora tu nimekuambia siku yenye utarudi kwa mganga, hiyo ndio itakuwa siku yako ya kufa.
Oh, sitarudi, sitarudi.
Promise hautarudi.
Nimekusaidia na Mungu amekutoa katika hiyo hali.
Mtu wa Mungu, sitarudi, sitarudi, sitarudi.
Sasa sasa uko na nguvu dad.
Naweza tembea, naweza tembea.
Unaweza tembea.
Watoto wangu, ai, Calvin mtoto wangu, ai, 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 ai.
Ukipona hiyo ni poa dad, ukipona hiyo ni poa. Acha kulia, acha kulia, acha kulia.
Asante mtoto wangu, asante kwa kunisaidia, asante kwa kunisaidia.
Acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia.
Nilikuwa najua nitakufa, nilikuwa najua nitakufa.
Umepona, umepona. Hautakufa sasa, umepona.
Asanteni, munisamee, munisamee watoto wangu, munisamee.
Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa dad.
Aziza, Aziza, asante, asanteni, asanteni kwa daktari, asanteni. Mungu ambariki watoto wangu.
Amen.
Kumbe mwenye mezaa, mwenye mezaa, mwenye mezaa akosi matumaini.
Salimia mu pia, salimia mu.
Mo mtoto wangu, asante, asante mtoto wangu, munisamee, munisamee makosa nilimfanyia, munisamee.
Mam pia ndio huyu, mam pia ndio huyu.
Mapya ndio huyu.
Hebu salimia mam, salimia.
Ay, ay, ay. Mama Calvin, Mama Calvin, Mama Calvin, bibi yangu, bibi yangu nisamee,
Umeshapona. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani.
Kwa miaka mingi
Dad, umepona.
Nilikutupa,
Kuwa na imani,
bila kushika bibi yako hata kwa
nilikutupa,
kuwa na
mkono.
nilikutupa.
imani, kuwa na imani.
Nisamehe, nisamehe.
Umeshapona, umeshapona.
Umepona.
Nilikutupa, nilikutupa, nilikutupa.
Mi nilishakusamea. Kuwa na imani, umeshapona,
Tumekuachia kila kitu.
Bibi yangu, nisamehe, nilikutupa.
umeshasameana.
Kama umepata nguvu, unaweza ongea vizuri, unaweza tembea, hiyo ni poa.
Tunashukuru Mungu. Sasa ni wewe ushuhudie huyu Mungu.
Asante, asante Calvin, asante.
Unakumbuka kitambo before niende UK venye tulikuwa unaniweka na exercise ili nikuwe strong dad?
Mtoto wangu, mnisamehe, nasikia machungu yale nilimkosea, nasikia machungu, nasikia machungu.
Tumeshakusamea. Achana nayo, sahau, sahau. Acha, acha, achana nayo.
Sahau yaliyopita, tungange yajayo.
Sahau.
Mwenye amezaa kumbe hawezi kufadhaika, hawezi kuteseka. Watoto ni kitu ya maana, watoto ni kitu ya maana.
Leo ndio umeshaungana.
Asanteni watoto wangu, asanteni watoto wangu, asanteni.
Umepona, umepona. Umepona dad.
Asante familia yako yote.
Asante, asante.
Sasa unaweza fanya exercise venye ulikuwa unanifundisha kitambo?
Nimeshukuru tu mtu wa Mungu mwenye amenisaidia. Nilikuwa nimeshalemaa, nilikuwa nimelemaa. Watu walisema nitakufa nikiwa mlemavu.
Hautakufa, umepona, umepona.
Utatembea hivyo ukiwa mzima ndio washuhudie makuu ya Mungu.
Walisema nimelaaniwa, nimelaaniwa. Walisema nimelaaniwa, nitakufa hata sitaenda mbinguni. Asante mtu wa Mungu, asante, asante daktari, asante,
Umepona.
Daktari, asante.
asante kwa yale
Umepona katika jina
Asante,
umenitendea,
la Yesu.
asante sana kwa kutuponyeshea baba yetu.
asante, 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 asante.
Hebu tembea vizuri, hebu tembea vizuri sasa. Hebu tembea vizuri.
Sasa kanyaga ukiwa strong.
Mungu amefanya. Acha kulia, acha kulia sasa.
Nasikia machungu.
Achana nayo, achana nayo, acha kulia, acha kulia.
Waganga wanadanganya watu.
Achana mambo ya waganga.
Maka alinidanganya, wakakula pesa za mtoto wangu bure, wakakula pesa za mtoto wangu bure.
Achana mambo ya Mark. Tulisasahau hizo. Tulisasahau. Nyamaza, nyamaza.
Asante, asante Calvin, Calvin, nitakuonyesha.
Tumekuachia kila kitu.
Asante kwa kunisaidia. Nitakuonyesha hata ploti zenye nilijenga, nitakuonyesha kila kitu. Asante kwa ile umenitendea. Asante Mama Calvin, unisamee, unisamee babi yangu, nilikutupa, nilikutupa, unisamee.
Mi sina maneno na wewe. Mi nilishakusamea,
Tupendane vile tulikuwa, tupendane vile tulikuwa.
nilikuachia maneno yote. Sasa hudumu katika Mungu, sirudi kwa waganga.
Daktari, daktari, asante, asante. Kwa waganga sitarudi tena,
Maana pele Mungu amekutoa, kama si Mungu.
Nimesema ukijaribu kurudi kwa waganga, hiyo ndio itakuwa siku yako ya kukufa.
sitarudi tena, sitarudi. Na nitaambia marafiki zangu wawachane na vitu za dunia, wawachane na mambo ya waganga, wawachane na kutafuta pesa kwa njia ya mkato, wawachane na Illuminati, wawachane na maovu wanafanyia watu. Oh, wanaua watu kwa mabarabara, kwa accident, wanaua watoto wa watu bure. Oh, oh, Mungu wangu.
Uambie wasifanye hivyo.
Oh, watu wamefanya maovu, watu wamefanya maovu.
Umeona chenye umepitia? Umeona chenye umepitia? Usijaribu tena.
Illuminati, Illuminati ni kitu kibaya, Illuminati ni kitu
Ushuhudie Mungu anaweza.
Na waganga, achana nao kabisa.
kibaya, Illuminati ni kitu kibaya. Nimewacha, nimewacha.
Na umesikia daktari amesema ukirudi tena kwa mganga, hiyo siku ndio
Ndio yako.
Na nitatangaza watu wawache kwenda kwa Illuminati, wasitafute tu mali za shortcut, wawachane na mali ya shortcut, wawachane na kuua watu na kufanya kafara.
utakufa.
Oh, Mungu wangu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, asante Calvin, asante kwa yale umenitendea.
Sasa umepona. Sasa umepona. Tunashukuru.
Nitakaa na familia yangu tena.
Nataka kujua kama uko strong dad.
Niko sawa, niko sawa mtoto wangu, niko sawa mtoto wangu.
Uko sawa? Unaweza piga presa venye ulikuwa tunapiga kitambo.
Angalia, niko sawa,
Hebu tuende, hebu tuende,
Unaweza piga ka 30.
niko sawa, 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 niko sawa.
hebu tuende 10, hebu tuende 10, hebu tuende 10, hebu tuende 10. Tuende 10. Kaa venye ulikuwa unanifundisha kitambo. Hebu jaribu. Hebu jaribu, tuende 1, 2, 3.
Niko sawa, unaona?
Jaribu, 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 jaribu. Twende, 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 twende. Twende juu. Kuja, kuja. Bas. Tena, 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 tena.
Niko sawa, niko sawa Calvin, niko sawa.
Jaribu, jaribu, twende, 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 twende. Haya, kaa hapo. Haya, juu kidogo. Juu kidogo. Twende, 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 twende. Bas, uko sawa. Twende tena.
Niko sawa baba, niko sawa mtoto wangu.
Twende tena.
Unajua nimezeeka.
Umezeeka. Twende ya mwisho, twende ya mwisho.
Nimezeeka.
Ya mwisho.
So unajua mimi ni mzee, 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 mimi ni mzee.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
So unaona?
Bas.
Wewe mtoto wangu unaniumiza.
Bas.
Mimi ni mzee.
Au kuna nguvu, umepona dad, umepona, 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 umepona.
Umeniumiza. Umeniumiza. Asante.
Sasa simama tuimbie Mungu kidogo. Simama uimbie Mungu kidogo.
Wewe Ebeneza,
Ebeneza, wewe ni
Piga makofi hivi.
Ebeneza, wewe Ebeneza,
Sikia venye unaimba vizuri.
Wewe Ebeneza.
Ulikuwa unaenda kwa mganga.
Ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Hapo sasa.
Ebeneza.
Wewe
ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni
Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni
Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Madam pia amerudi.
Oh my daughter. Oh, asante, asante my daughter. Asante mama. Unisamee, unisamee. Mtoto wangu unisamee. Mtoto wangu unisamee. Unisamee, tuishi kwa amani. Tuishi kwa amani. Asante. Asante.
Wewe ni
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Oh.
Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Hata wachawi wote wataokoka, msingi wao utakuwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Hata wamama wote wataokoka, msingi wao utakuwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
We are serving the living God.
We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, the Jesus Christ.
Yes, we are serving the Messiah.
Oh, we are serving the Messiah. We are serving the Messiah. Hallelujah, the Jesus Christ.
We are serving our living God.
Oh, we are serving a living God. We are serving a living God. Hallelujah, Jesus Christ.
We are serving our living God.
We are serving a living God. We are serving a living God. Hallelujah, Jesus Christ.
Waliotubu twende, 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 waliotubu
Tubu twende, twende, twende.
Waliotubu twende,
Twende, twende, waliotubu twende, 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 waliotubu twende, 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 waliokoka twende, twende, twende.
Ibilishi bye.
Bye bye, Ibilishi bye, bye bye.
Na wachawi bye.
Bye bye, na wachawi bye, bye bye.
Na magonjwa bye.
Bye bye, na magonjwa bye, bye bye.
Walionena twende,
Twende twende, walionena twende, twende twende.
Waliokoka twende,
Twende twende, waliokoka twende, twende twende.
Waliotubu twende,
Twende twende, waliotubu twende, twende twende.
Waliotubu twende,
Twende twende, waliotubu twende, twende twende.
Wa nyumba ndogo bye.
Bye bye, wa nyumba ndogo
bye. Bye bye.
Wa nyumba ndogo bye.
Bye bye, bye.
Wa nyumba ndogo Bye bye.
Wa mashetani bye. Bye bye. Wa mashetani bye.
Bye bye.
Wa mashetani bye.
Bye bye.
Wa mashetani
Bye.
Bye bye.
Waliotubu twende.
Twende twende, waliotubu twende, Twende. Haya, sifu Bwana, sifu Bwana daima, roho yangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, roho yangu sifu Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, roho wangu tukuza Bwana daima. Sifu Bwana daima, roho wangu sifu Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima, inua Bwana he moyo wangu inua Bwana daima, inua Bwana daima, roho wangu daima, inua Bwana daima, roho wangu daima, sifu Bwana daima, roho yangu daima, sifu Bwana daima, roho yangu daima, tukuza Bwana daima, roho yangu daima, inua Bwana daima, roho yangu daima.
Amen. At least tumeshukuru
Sawa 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 sawa.
Huyo ndio dadi nilikuwa najua.
kwa kukuwa mweza kufuatilia maagizo ambayo nimewapea, na mnaona hiyo kuabudu, hiyo kufuata masharti ndio imefanya tufikie to this far.
Amen. Amen. Amen.
Sasa daktari, unaona huyo ndio dadi nilikuwa najua nikiwa mdogo.
Amen. Asante Asante.
Huyo mdadi ndio nilikuwa najua nikiwa mdogo, mwenye alikuwa anapenda
Mama, kaa karibu na dad.
Asante Bwana.
familia yake,
Kaa karibu na dad.
Yes, yes, yes.
mwenye alikuwa
Yes, yes.
Oh mama.
Mzuri.
Asante, asante, asante watoto wangu. Asante bibi yangu.
Wow.
Mungu ametenda. Mungu ametenda.
Mungu ni wa ajabu.
Tutaishi vizuri.
Amen.
Sitakosa tena.
Amen.
Tutaishi vizuri kama familia inajua Mungu. Asanteni kwa amukwenda kwa waganga, mlienda tu kwa mtumishi wa Mungu. Asanteni sana.
Huyo ndio Mungu anatenda mambo.
Asante. Mungu ametenda mama.
Amen.
Mama, utanikubali?
Amen.
Unipende tafadhali, unipende, unipende.
Amen.
Asante, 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 asante.
Amen, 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 amen.
Asante.
Mkuje mkae na huku.
Amen.
So nimefurahia venye mmekuwa mkifuatilia maagizo.
Dad kaa hapo.
Dad kaa hapa.
Dhi but chuori, dhi ka chuori kuno. Abed but chogo.
Kaa hapo. Lete hii ingine.
Songesha daktari kiti huku.
Au msonge songe hivi, songa kwa hiyo kiti ingine, hiyo kiti ingine.
Wewe kaa hapo mama, kaa karibu na dad ba.
Wewe kuja ukae huko.
Kaa karibu na dad. Baby girl kaa hapo.
Baby sweetie.
Leo nafurahia.
Nakwambia.
Leo yuko kwa nyumba kuna
Leo
Siku ya furaha.
kulala.
maneno zitatendeka.
Leo ni siku njema.
Amen.
Nimemuona Bwana.
Wako.
Amen.
Leo.
Leo ni siku njema.
Hey, the way you look nice.
Nimeona.
Tumemuona Bwana.
Mamsi amefurahi.
Wow.
Na alikuwa
Amen.
Tumemuona.
anajifanya furahi lakini saa hii.
Amen.
Furaha yako
Wewe
Amen.
nayo kweli.
Amen.
ulikuwa na huzuni, sasa furaha imerudi.
Amen. Amen. Glory be to God.
Amen.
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 Glory be to God.
Hey.
Amen.
Nimesema asante. Nimesema asante watoto wangu. Maajabu mwenye mmenitendea mimi. Oh, leo hii hata nikifariki leo nitaenda mbinguni. Nilikuwa najua nitaenda kwa shetani. Zile vitu tumefanya misituni, tukienda Mombasa, tukienda wapi, ni vitu ovu sana.
Tanzania.
Hata zingine siwezi nikasema. Tukaenda na Mark Tanzania, tukaenda Kongo. Oh, mtumishi wa Bwana asante. Daktari nimesema asante. Kwa Mungu kuna nguvu. Hakuna nguvu inashinda Mungu.
Amen. Hakuna.
Amen.
Hata uende nchi gani.
Hakuna.
Tafadhali watoto wangu mfuate tu Mungu, muwe watoto wazuri, muende kanisani, msichelewe kwenda kanisani. Hata mtu akikukosea, msamee tu na utaishi muda mrefu. Na kuzaa, mtu mwenye amezaa ako na bahati. Asante Calvin, asante mtoto wangu, nimeharibu pesa zako mingi, nimeharibu pesa zako mingi, na zile utapata hizo ndio Mungu atakuwa amekubariki nazo.
Okay, tukitoka hapa tutaziendea.
Naomba tu tupendane, tuishi vizuri, pia upende bibi yako.
Nampenda.
Upende bibi yako na usimfanyie makosa yote vile nilitesa mama yako, usifanye makosa kama hiyo tafadhali.
Sitaifanya hivyo dad.
Mkiwa na watoto, ukibarikiwa na watoto, upende watoto. Unaona yale maajabu mmenifanyia. Mimi hata sikuwa najua niko wapi.
Sikuwa najua ninaenda wapi. Kukuja kwangu hapa, kumbe nyinyi ndio mlikuwa hapa. Kumbe Mungu wenu alikuwa hapa.
Daktari. Yeah.
Mimi nilikuwa nakuja tu hapa kwa hapa hii area na huwa naomba tu chakula, nakuta watu wamekaa huko wananipatia chakula, wengine wananitusi, wananidhihaki, lakini kumbe kuja kwangu hapa Mungu leo alikuwa amepanga nitakutana na familia yangu.
Amen.
Na mbarikiwe.
Lakini pia kuna jambo ambayo nataka nijue kabla nitoke hapa.
Mbarikiwe.
Kama uko tayari kwenda kubadilisha ma title deeds za zile mashamba na za nyumba zote zitane kwa jina ya Calvin, juu hivyo ndivyo ilikuwa mapenzi yake.
Mimi sina shida yoyote. Mimi hata sahi na hii miaka yangu yote, mimi hata sina haja na mali, sina haja na vitu za hii dunia. Mimi bora tu nikifariki niende mbinguni. Calvin ndio mtoto bado ni mdogo, anafaa alinde hao madada zake. Kwa hivyo mimi nita hand over mali yote kwa mkono yake. Mimi kila kitu nitatembea na yeye.
Na pia pesa yenye iko kwa bank.
Ile kitu ameniletea kwa meza, dad kula hii, hiyo ndio nitakuwa nakula. Mimi siku hizi sina raha, chakula yenye nimekula imeingia kwa tumbo ndio faida yangu. Ni heri watoto wangu waishi vizuri. Calvin pia nikikutangulia hata nikikufa kesho ama kesho kutwa, ulinde hao madada zako vizuri.
Haukufi sahi.
Hautakufa kesho ama kesho kutwa juu nimeshawatakasa na pia nimeshawapea kinga, na pia kinga yako umeweza kuipokea kupitia kwa yale maji ambayo umepewa.
Asante. Asante, asante. Upende mama yako. Asante, asante sana, asante. Mama yako ameteseka sana, nimemtesa, ujaribu mpatie furaha mahali unaweza. Na mimi pia najua atanipenda. Kwa sababu hata kama nilikuwa na makosa, yeye ni mtu anapenda Mungu, najua tu atanisamea, tutaishi vizuri.
Amen.
Amen.
Asante. Asante sana daktari.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi daktari nasema ni asante, umetuponyeshea dad. Hiyo ni furaha yangu sana kutoka kwa roho yangu, nimefurahia na nimefurahia sana. Asanti kwa hiyo roho na venye tumekuambia tutakuwa na wewe kila mahali, na bado pia ile kazi ya anti yetu hujatumalizia, lazima tutaenda kwake utumalizie. Venye umetenda tu hapa ndio tunaomba pia Mungu akupe hiyo ujasiri hadi huko utende. Hivyo tu ndio naweza kuambia, na pia
Lakini hata uliona anti yako aliconfess mbele yenu akasema kwamba mambo kwake yamebadilika, bwana yake amemkaribisha nyumbani na sasa hivi furaha iko kwa familia yake, kumaanisha kwamba nilikuwa nimeshamweka katika hiyo line pia na ameshasaidika na alishuhudia makuu ya Bwana hata mbele zenu.
Amen.
So usikuwe na wasiwasi na anti yako. Hata sasa hivi ukitoka hapa, kama uko na namba yake mpigie simu muongeleshe, atakwambia kwake kila kitu kiko sawa. Usikuwe na wasiwasi na hilo Calvo, anti yako nilishamshughulikia kupitia kwa njia zangu na nikamrudishia mpaka nyota yake ya biashara na nikamrudishia amani kwa familia yake.
Nilisikia akisema.
Sasa hivi maisha kwake iko tu sawa sawa. So usikuwe na wasiwasi kuhusu anti yako.
Daktari, mimi pia kwa upande wangu nakushukuru sana sana kwa sababu siku ya leo nimepata amani yenye sijakuwa nayo kwa muda muda sana. Na kuambia uendelee kusaidia watu wengine pia.
Amina.
Aki, tumeshukuru kama familia, umeturudishia ile upendo na amani yenye tumekosa kwa siku nyingi sana.
Upendo.
Tena ukanisaidia kurudisha familia yangu, mchumba wangu, my husband back.
Yeah.
Yeah.
Nami pia nashukuru kwa upande wangu juu mume wangu amerudi nyumbani, na sasa nyumbani imekuwa nyumba imekuwa complete.
Amina. Complete.
Nimekuja nimekuwa na familia yangu set. Nimeshukuru sana. Ambapo sasa sijui nitashukuru namna gani, nitashukuru namna gani ile wimbo inaimbuanga.
Asante.
Juu nashuhudia tu Mungu ametenda kwa kila jambo. Yote yenye saitani alikuwa anajaribu kuingiza ili hii familia itenganishwe kabisa, si chiwoi, si baba watoto, watenganishwe kabisa. Nimeshukuru sana.
Sasa hivi iko complete family, hakuna matatizo yoyote.
Oh yes.
Chenye naweza nika advise Calvo, mkitoka sasa hapa sasa hivi muendee mtoto mkae na yeye.
Oh, asante Bwana, asante Yesu.
Amen.
Amen.
Tunamwendea tu sahi.
Yeah.
Mi pia nakushukuru juu sahi sasa this family is complete.
Yeah.
Vera amerudi, dada amepona, amerudi.
Amerudi akiwa hai.
Aziza ako sawa, Mo ako poa, kila kitu iko poa.
Mo familia imekuwa set.
Na Kuambia asante daktari.
Haya.
Si kwa mkono wetu, ni kwa kupitia tu kwa daktari.
Yeah.
Kupitia kwa uwezo wa Mungu alipatia daktari hiyo uwezo. Ndio maana sasa hii familia imekuwa tight.
Kweli, peke yetu hatungeweza.
Tunashukuru Mungu.
Daktari, pia mimi nasema ni asante kwa uongozi wa Mungu ambao alikuongoza ukafika kwa hii familia, ukaweza kutusaidia, ulituponya. Tulikuwa tujiwezi, lakini kwa neema ya Mungu umetuwezesha na tunazidi kupa sifa na utukufu. Hata dad mimi nimemsamehea na nimemsamehea kabisa kutoka kwa roho yangu. Wacha tuishi venye tulikuwa tunaishi pamoja.
Asante mtoto wangu. Asante mtoto wangu. Asante. Asante.
Mimi nimefurahia kusikia Mungu akisamea dadi juu yeye ndiye alikuwa na roho ngumu sana, lakini venye amemsamea hata mimi nimefurahia. Mimi nilisamea dadi kitambo, najua dadi penye umetoka huwezi rudi huko tena. Kitu umepitia wewe ndio unajua. Huwezi rudi mahali kama huko tena.
Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Na kitu ingine pia nilikuwa nakuomba dadi, utengane nao marafiki zako wabaya wenye wanakuongoza kwa njia mbaya.
Sasa hivi hata hawai fikiria kurudi mahali wapo tena. Kupitia kwa yale mambo ambayo nimemfanyikia, hata hawai fikiria siku hata moja.
Nimewachana nao kabisa.
Juu nikiangalia katika kioo changu naona ukweli kutoka kwa ndani yake, ameamua kuachana na hayo maisha kabisa.
Nimewachana nao kabisa. Nimewachana nao kabisa.
Na nikiangalia hata katika kioo changu naona Sunday yeye ndiye atakuwa anawatangulia muende kanisani.
Amen, amen, amen. Asante. Mimi sasa nitakuwa nafanya tu kazi ya Mungu. Watoto wangu, mimi hata sasa hivi hata msiponijali, wacha nife niende kwa Mungu. Nitakuwa nafanya tu kazi ya Mungu. Hata hakuna mahali nitakuwa naenda, labda nikitoka kanisani niko nyumbani. Nikiwa kanisani ni kazi tu ya Mungu. Hiyo ndio itakuwa kazi yangu. Ni heri kwa hii umri wangu sasa mimi nifanye tu kazi ya Mungu. Na daktari nimeshukuru, daktari nimeshukuru. Hata ikiwezekana daktari ufungue kanisa pande hii ya kwetu. Fungua kanisa pande hii ya kwetu, kwa maana we sasa ukiwa mbali na sisi, na kuna watu wengi wako na shida kwa hizi maboma, watu wako na shida mingi.
Ukipatana na mtu yoyote mwenye ako na matatizo kama hayo, mwambie tu atafute Angie B, na akishapata Angie B atamwelekeza jinsi atakavyonipata.
Asante, Asante sana, asante, asante.
Na nitamsaidia.
Asante, asante sana.
Daktari, asante sana kwa kazi njema ambayo umeweza kufanyia Calvin pamoja na familia yake. Mungu azidi kukubariki na kukutumia hivyo hivyo. Na nimefurahia pia hii familia ilikuwa na mambo mengi na ilikuwa inafuata maagizo na maneno jinsi unawaambia. So kazi imekuwa rahisi tena zaidi, na nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu nasemanga kila wakati Mungu mbele, kwa sababu ambapo hapana Mungu hapana amani, hapana mambo mengi. Kwa hivyo mimi napenda kuambia watu mpende Mungu, kwa kuwa tukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana, na Mungu ndiye mwanzilishi na pia anamaliza kila kitu, naelewa. So let us love God because God is very marvelous. In God there is everything that we need in this world. Without God we are nothing. So we always, what I always tell, tumtegemee Mungu, kwa sababu amtegemee mwanadamu. Biblia inasema aje daktari wangu? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Ya, anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo usipende kumtegemea mwanadamu, tumtegemee huyu Mungu peke yake. Kwa kuwa kwake kuna kila kitu ambacho tunahitaji. Mimi sina mengi ya kuambia, ila mzidi kusubscribe kwa YouTube channel yangu tufike 200K subscribers na nitafurahia tena zaidi. Hiyo ndio ombi yenye mimi nasinanga nikiomba kila siku. Asanteni na kwaherini kwa sasa.